Baadhi ya wakazi wa eneo la taifa la Ghana wamemtimua mbunge wa eneo lao ambaye pia ni waziri wa ardhi na maliasili pamoja na mifuko yake ya mchele ambayo alifika nayo katika jimbo hilo kwa lengo la kuwagawia wananchi wake, ambao wananchi hao walikataa wakitaka atekeleze ahadi zake za upatikanaji wa ajira na sio kuwaletea mchele. Mbunge huyo Samuel Abu Jinapor wa eneo la Busunu lililopo katika mkoa wa Savannah nchini Ghana, ambaye ni wakili kitaaluma, anadaiwa kukumbwa na mkasa huo Julai 19 mwaka huu pale ambapo alifunga safari hadi katika eneo hilo akiwa na mifuko ya mchele katika gari kwa nia ya kuwagawia wananchi hao ambao kinyume na matarajio yake waliikataa wakitaka atekeleze ahadi yake ambayo aliitoa wakati wa kampeni kwamba angeongeza ajira ama angerahisisha upatikanaji wa ajira. Kupitia video ambayo inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii inaonyesha wananchi hao wakibeba hiyo mifuko na kuirudisha katika gari aina ya Hilux van, huku wakisema maneno ambayo yanasema kuwa tunataka kazi, tunataka kazi, wakimaanisha kuwa wanataka ajira na siwe ule mchele ambao aliwaletea yeye na akawa ameushusha kwenye gari. Kwa hiyo wao wakafanya kazi ya kurudisha na kumtimua aondoke zake. Habari zaidi zinasema kuwa huyo mbunge wakati wa kampeni zake mwaka wa 2020 aliwaahidi vijana wa hilo eneo kuwa angewasaidia kuondokana na tatizo ambalo limekuwa likiwasumbua kwa muda mrefu la ajira, jambo ambalo hajalitekeleza mpaka hivi sasa. Waziri huyo Samuel Abu anatumika kama waziri katika serikali ya Nana Akufo-Addo. Baadhi ya watu na viongozi kutoka mataifa mbalimbali akiwemo Senator Dino Melaye wa eneo la Kogi Magharibi nchini Nigeria, kupitia tukio hilo akawataka vijana wa taifa la Nigeria kukua kiakili na kuacha kuuza kura zao na utu wao kwa wanasiasa. Seneta huyo ametoa wito huo kupitia akaunti yake ya Instagram. Sio yeye tu, wako wengi tofauti tofauti ambao wameonyesha hisia zao kuhusiana na namna ambavyo wanasiasa wanaweza kuwarubuni watu mbalimbali ili tu wawapatie kura, halafu wao wakafanya mambo yao huko katika mabunge mbalimbali ambako wanakuwa wanatumikia baada ya kuwa wameshinda katika chaguzi mbalimbali. Sijajua kwa upande wako unachukuliaje tukio hili, lakini yote kwa yote hao raia wa Ghana wao wameamua kufanya maamuzi magumu ya kumtimua mbunge wao na mchele wake aondoke nao. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ili iwe inakujuza kadri tunavyozidi kukuletea taarifa mbalimbali. Mimi naitwa Harith Jaha.